Ambao umetajwa. Wewe kama shabiki wa Simba na mdau wa soka, thamani hiyo ambayo amepewa Kibu Dennis, naamini klabu ilifanya jambo la maana kuweka thamani ya mtindo huo na Kibu anastahili kuthaminishwa hivi.
Ukimsikiliza Ahmed Ally unakuwa unashindwa kumuelewa vizuri kwa sababu anavyoanza anasema kwamba huyu ni mtovu wa nidhamu, alafu kuna adhabu ambayo anatakiwa klabu imchukulie. Lakini mwishoni huku anamalizia anakwambiaje ni ana nidhamu, ana nini, yani hivyo, yani amemsifia sifia. Sasa sijajua kipi ni kipi. Sasa ukifananisha mwanzo na alivyomaliza unakuja kugundua hapa Simba kuna namna pengine ilifanyika hata uondokaji wa Kibu Denis, kuna baadhi ya viongozi pengine walikuwa wanajua, si kwamba alitoroka, kwa sababu namna ambavyo anakuambia mtovu wa nidhamu afu mwisho anakuambia kwamba ni mtu mwenye nidhamu. Sasa sisi kama mashabiki na wadau wa mpira sasa sisi tunaondoka na kipi? Tuvibebe vyote viwili au tuondoke na kimoja? Tukiondoka kama mtovu wa nidhamu, manake kuna adhabu anatakiwa apewe ili kwa wachezaji wengine sasa iwe fundisho. Tena sio adhabu ndogo, sio kwamba eti anakatwa mshahara wa miezi miwili. Hivyo ni vitu vidogo ambavyo hata kesho kutwa mtu kama Israel Mwenda au Duchu anaweza akafanya vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa kuna adhabu anatakiwa apewe ili sasa iwe fundisho kwa wachezaji ambao wana kwa sababu ile kwa kifupi imechafua image ya timu. Umeelewa? Ukizungumza swala la thamani, kuna vitu viwili hapa ninavyoviangalia. Inaweza ikawa hii dola milioni 1 inaweza ikawa pamoja na adhabu.
Milioni 1. Hiyo anasema ipo kwenye mkataba.
Nisikilize basi hayo mawazo yangu sasa, hizi opinion sio fact.
Sikiliza sasa. Hapa nisikilize nikupe fact. Hicho kilichoandikwa kwenye mkataba haijalishi umefanya nini. Ndivyo ilivyo.
Sasa mimi sijakwambia nazungumza fact, nimekwambia opinion zangu.
Sasa
Kwa mawazo hapa hayatakiwi Kipenga Xtra.
sikiliza Meja. Tuwekane sawa. Utakapotaja, si ndio, namba halisi. Usiseme kwamba hiyo itaungana na nini? Na adhabu. Umeambiwa hii ipo kwenye mkataba. Dola milioni 1. Hiyo kutokana na adhabu, kutokana na nini? Usiseme fact. Sawa?
Wewe hujanielewa.
Ndio nakwambiaje? Hiyo dola milioni 1 ipo kwenye mkataba, sio ukichanganya na awe na adhabu, awe na adhabu, asiwe na adhabu, ni dola milioni 1.
Wewe alichokisema wewe unazungumza alichokisema Ahmed Ally. Mkataba wa Simba umeona na Kibu Denis.
Amejali ni nani?
Ni msemaji wa Simba.
Wa nini?
Kwani mbona aisha kusema kwamba Chama aondoke na kaondoka?
Kwa hiyo mimi nisikuamini wewe ni
Sijakwambia, nimekwambiaje? Nisikilize maoni yangu. Sijakwambia ni fact. Hiyo tatizo lako na wewe umeamkaje leo? Umeamka vipi?
Sasa ndio maana nakwambiaje, usiaminishe kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Sijakuaminisha, nimekwambiaje? Haya mawazo yangu kwenye Kipenga Xtra, mawazo ya mtu hayatakiwi.
Usipinge fact kwa kuweka mawazo. Fact na fact.
Fact haya, tuthibitishie huo mkataba wa Simba na Kibu Denis umeona?
Ahmed Ally ameongea.
Ameuonyesha? Sasa huyo ni nani msemaji wa Simba kauonyesha mkataba wa Simba, mchezaji wa Simba.
Ahmed Ally ni nani? Msemaji? Anamzungumzia nani?
Mchezaji wa Simba.
Sasa.
Kwani mara ngapi kashazungumzia wachezaji wa Simba na ijawa hivyo? Mara ngapi mchezaji haondoki na anaondoka
Eti jamani.
Hapo
mara ngapi?
Yule ni msemaji wa Simba.
wakuaminika semaji.
Au ni watu wa Yanga nisaidieni.
Yule ni msemaji wa Simba.
Kwenye mic.
Shika.
Ahmed Ally ni msemaji wa Simba. Ameongea kwa kuambia mashabiki wote wa Simba, Kibu Dennis kwamba ni mchezaji wa Simba, tuna bilioni 1 inatakiwa itokewe.
Pamoja na Meja. Pamoja na Meja.
Hiyo ni ndani ya nini? Klabu. Na mkataba wako unasema ni hivyo.
Razoli, Ahmed Ally na Meja, wewe unamwamini nani?
Ndio. Namwamini msemaji Ahmed Ally, nitamwaminije huyu?
Ili Meja tuthibitishie kwamba anachoongea kweli inatakiwa tuletee nini?
Huyu Meja mwongo mwongo, sijui alielewa. Alikwambia sijui kuna uwanja wa Bunju mwisho wa siku hamna kitu.
Tatizo ujanja mwingi huyu mzee.
Kati uwanja ni wa Simba wa Mo Arena. Huyu anatuambia wewe ile hela haijaenda. Ili Mo Arena inakujaje? Meja, hebu acha uongo rafiki yangu wewe. Yaani kila kitu kwa uongo uongo, hii jezi uongo, huyu kijewe kile yako uongo. Naambia huyu Kipengere kamkasa ngapi? Akili zake ziko hivyo. Wewe acha uongo. Twende kwenye pointi na fact. Hataki uongo.
Kwa hiyo tunakubaliana tumwamini Meja, tumwamini Ahmed Ally.
Muda utakapofika utajua unamwamini nani. Yaani hapa sasa hivi ni swala la muda tu. Yaani muda utakapofika ataaminiwa nani. Tuje kwenye thamani ya fedha. Sikiza, tumchukulie.
Aya, tufanye hivi.
Tuseme tunamwamini Ahmed Ally.
Aya, tufanye hivi.
Tunamwamini.
Aya, tukae hivi Meja.
Aya, sawa.
Hiyo thamani inayotajwa tukubaliane kwamba umegoma au tumekubali, lakini inatajwa milioni 1 dola.
Naam. Sawa. Yeah.
Wewe unaamini Kibu anastahili kupewa hiyo thamani?
Hapana, hatujawa kuna na mchezo wa namna hiyo. Sio yeye tu, hata wachezaji ambao wanatoka huko nje hawajafika hapo. Unajua unapozungumza bilioni 2 sio kitu kama cha mchezo. Hatujafika mchezaji huo. Hawa wachezaji unaowaona wanakimbia kwenye milioni sijui 100 na kadhaa, 200 hizo. Yaani hawa wachezaji unaona sio wa kigeni lakini 100, 200 hivyo.
Milioni 100?
Umeelewa?
Milioni?
Hiyo opinion ni baba, sio fact. Nielewe vizuri. Hayo mawazo yangu.
Wakina maana yake wakina Debola wale, wakina nani sio wengine, sio Azizi wewe huko acha.
Aziz Ki nani hao wote. Umeelewa? Wanatambaa tambaa huko.
Huko.
Umeelewa?
Hebu ongea kwa kweli.
Kwa hiyo mchezaji wa bilioni wa ndani hata wa nje bado hajafika kwenye ardhi yetu. Yaani hajafika. Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, ninapoiona hiyo bilioni 2 mimi naichanganya na adhabu. Inaweza kuwa kwa utovu wa nidhamu aliyofanya, Kwa hiyo Simba wanampa adhabu kwa pengine thamani yake labda milioni 300 400. Kwa hiyo hiyo milioni 1,700 hizo ni adhabu. Kama inakuwa ni adhabu sawa.
Kwa hiyo Meja, wewe unashinda Karume pale.
Naam.
Town kabisa.
Yes.
Stori zote za mpira zinapatikana pale.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba wewe kwa uelewa wako kuishi kwenye football Tanzania hakuna mchezaji anayefika milioni 500?
Hapana. Na bado hatujafika huko.
Kipre juzi kauzwa shilingi ngapi?
Hatujafika huko.
Sam, Kipre juzi kauzwa shilingi ngapi?
Tukiachana na Kipre, turejee kwanza kwa Miquissone na Chama.
Miquissone na Chama.
Waliondoka Simba kwenda Al Ahly kwa almost bilioni 1 na mwaka jana Azam wamemsajili Jibril Sila almost milioni 700 na Kipre sasa hivi anaenda USM Alger, tunaongelea almost milioni 700 na sasa hiyo ni idadi tu ya wachezaji ambao wapo nchini Tanzania ambao Meja hataki kuwakubalia.
Ngoja. Wewe Meja una smartphone?
Na hii issue ya Kibu Ibra Kasuga, labda niweze kuelekeza kidogo hapa. Kuna kitu kimoja ambacho watu ndio kielewe. Kuna kitu kinaitwa release clause na buyout clause ambazo sasa kutoka hapo sasa ndo tunakuja kwenye thamani ya huyo mchezaji.
Na buyout clause.